Na mtu asiojulikana, sijui hivi na hivi na hivi, maneno chungu mzima. Baadhi ya askari pale wanamjua kama yule mwanamke wa nani na yule mtoto. Ikabidi akamuuliza, umeibiwa mtoto na nani? Na huyu hapa.
Huyu hapo nani anaonyesha?
Anamuonyesha yule yule baba mtoto wake ambaye amtaji jina, anaongea kinyodo. Huyu hapa ndio uniibia mtoto, mimi nataka mtoto wangu. Huyu kaiba mtoto, akachukua mtoto wake. Basi mtoto wa fulani wewe na huyu mtoto wa fulani na mnakaa sehemu fulani na huyu ndo mama yenu. Jamaa zake, lakini mimi simtaki. Na bwanangu nataka nikaishi naye, sijui hivi na hivi na hivi, kwa nataka mtoto wangu, nataka na nani na nani na vitu vyangu. Polisi kama polisi aliamua yule mtoto apewe mamake.
Kwa sababu ni mdogo na ananyonya, inabidi mtoto apewe mama yake. Sasa siku ya pili ndio mama akakutwa, mtoto akakutwa machinjioni huko ambako niliwaambia chini ya uvungu wa meza ya nyama, mama anakunywa pombe kalewa.
Siku ya pili yake.
Hapo mtoto ana siku ngapi?
Ana siku 19. Ndio kesha machinjioni mama.
Mtoto mchanga tunamzungumzia hapa.
Mtoto mchanga. Mtoto yule yupo chini ya meza za nyama za ng'ombe, mama mtu anakunywa bia. Mama imefika alfajiri saa 11 mimi nakuja kupigiwa hodi hapa kwangu ngongongo. Ai, tumemleta huyu bibi mwanzo unavyomuona hivyo. Na mimi tukaondoka naye tena mpaka kituoni. Ndio nakwambia dadangu, mimi sina raha ya maisha hapo unavyoniona. Usinione sauti imekauka, hii sio sauti yangu. Kwanza nina mawazo. Yule mtoto angekuwa nina uwezo kusema labda kumhudumia nimpe nyonyo. Sina uwezo kusema labda nitamwekea bili kila siku achukue maziwa nimpe.
Kweli.
Uwezo huo sina, lakini ningekuwa naye mimi ningemwambia wewe ondoka, niachie mimi mjukuu wangu.
Lakini kwa sababu ananyonya.
Kwa sababu ananyonya. 40 ninavyokuambia kamaliza leo. Kazaliwa tarehe 22 ya mwezi wa 6.
Lakini msukosuko mtoto.
Dada sina raha, lakini mtoto anapewa misukosuko choka mwenzenu. Kila siku neno. Mara hivi mara hivi. Hivyo miguu ipo huko leo nimemwambia nenda kachukue nguo. Kaingia ndani sasa hivi hapo kasema mama naenda kunyosha miguu. Sasa sijui kama atakwenda kumnyonga kama anavyoahidi, sijui. Basi sasa hivi hata dakika 20 bado.
Katoka nani?
Yeye anatoka na nyinyi mnaingia. Nimechoka dagea sisemi. Mwenyezi Mungu kwanza naomba kila siku anisaidie. Sawa. Mwenyezi
Mwenyewe mwanao anasemaje? Yeye baba mtoto.
mwenyewe mwanangu anamtaka mwanangu.
Kweli.
Sasa hapo hapo baada ya kurudi hapa sasa polisi Buguruni, mama mkwe ananinyanyasa, mama mkwe mimi anipendi, mama kaenda kunishtaki.
Kaenda kukushtaki.
Mama nimekaa Buguruni mimi masaa 4 kuanzia saa 8 mpaka saa 11 ndo natoka.
Umewekwa ndani.
Ala. Wekwa ndani mahojiano sijui vina hivi sijui vina hivi, mimi anipendi ananinyanyasa. Alafu kageuka kwanza mimi kulea siwezi, sijui hivi, sijui. Nikamwambia kwani wewe mtoto kichaa?
Sasa
Maana sijajua kama ana utindio wa ubongo.
Mkwe kampeleka mkwe polisi, na anasema chanzo ndio hicho, aliwakataza.
Ana siku 17.
anataka ashiriki.
Nikakataza mimi.
Sasa kwa nini umewakataza? Wale ni wadogo
Mtoto bado mdogo. Mtoto bado mdogo. Mimi sililii wao, nalilia yule mtoto. Ile damu yangu. Lakini mama hamna kitu. Roho yangu inaniuma, ndio maana naona mimi napambana kuhusu yule mtoto, lakini itafikia hatua nitashindwa.
Kwa hiyo usiku ulali unamwinda mama.
Sasa kumbe nifanyeje?
Vilabuni. Unamwinda asitoke.
Vilabuni mama hapa nyumbani na tocho muinda sio kama sitoke. Anaweza akachukua hata kamba akamnyonga kwa sababu mwene lake. Sawa, aliishi leo wala kesho. Hivyo unavyoona mimi nalala mchana kama hivyo unakuta nimelala. Lakini ikifika saa 2 mama mimi sina. Silali, anaelezwa kama nimemuua, sijui hata paka gani. Choka dagea. Haka naongea paka sauti na nikauka. Kila siku mama hapa ngumi. Jana yeye atatoka ngumi zilikuwepo mchana.
Anapigana nani?
Mwanamume nakwambia na mwanamke wake, nakwambia kwa nini unamnyanyasa mtoto?
Shushu.
Nimechoka jamani, naomba mnisaidie hata kwa maoni, maana msaada sio kama mpaka pesa. Kwa ushauri nifanyeje? Maana silali mwenzenu, siogi. Kwa nimekuwa mweusi kama kinyago cha mpapuli, apata losheni kupaka. Ukiwa na mawazo losheni utakati dagea. Ya unisibu mwenzako ndo hayo. Sina raha. Mimi nashindana na uwezo, lakini upo na uwezo ningemfukuza angeniachia yule mtoto.
Heka heka na Tigo.
Baby, hatutoki tena.
Tunatoka baby, kuna issue nasikilizia.
We kila siku kuna ishu unaisikilizia tu.
Nasubiri simu ya Frank hapa. Ana pesa yangu aliniambia atanitumia. SMS tena. Ndugu mteja, umejishindia shilingi 500,000 kwenye promotion ya Test Zari. Zari imetiki. Aya, baby, nani amekwambia uvue wigi? Tupia vitu mama, tupia vitu.
He, Huyo Franki tayari ameshakucheki mara hii.
Achana na Frenki, mambo ya testizari ya Tigo haya.
Unasema?
Wanakupa nafasi ya kushinda hadi shilingi milioni 200.
Testi zali lako na Tigo upate nafasi ya kushinda hadi milioni 200 pesa taslim kuanzia shilingi 1,000 hadi shilingi 500,000 kutolewa papo hapo kila siku, huku pesa taslim za milioni 1, milioni 10, milioni 20 zitatolewa katika draw ndogo ndogo, wakati jackpot yenyewe ya shilingi milioni 200 kutolewa promosheni ikifika ukingoni. Tuma neno zali kwenda namba 15305 kutesti zali lako. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Chuo cha Afya Mgao, zamani kama Njombe Healthy Training Institute, chenye usajili kamili wa NACTE kinatangaza nafasi za masomo kwa mwaka wa masomo 2021-2022 September intake kwa kozi za Diploma in Social Work. Uwe na walau D4 za masomo yasiyo na dini au uwe mmaliza NTA Level 4 ya Community Health. Diploma in Pharmaceutical Science. Uwe na D4 za masomo yasiyo ya dini ikiwemo Chemistry na Biology au uwe mmaliza NTA Level 4 au 5 kwa upgrading NTA Level 5 au 6. Diploma in Clinical Medicine. Uwe na D4 za masomo yasiyo ya dini ikiwemo Physics, Chemistry na Biology au uwe mmaliza NTA Level 4 au 5 kwa upgrading NTA Level 5 na 6. Diploma in Nursing and Midwifery. Uwe na walau D4 za masomo yasiyo ya dini ikiwemo Physics, Chemistry na Biology au uwe mmaliza NTA Level 4 au 5 kwa upgrading NTA Level 5 na 6. Ada ni shilingi 1,790,000. Chakula kipo na hostel ni bure. Ili kutuma maombi fika moja kwa moja chuoni Nazareti Njombe mjini au ingia kwenye tovuti ya www.mgao.ac.tz. Kwa maelezo zaidi wapigie 0756 92 39 99 au 0754 59 86 80. Chuo cha Afya Gold Seal Singida kinakutangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya cheti na diploma katika kozi ya famasia na udaktari kwa mwaka wa masomo 2021-2022. Chuo kimesajiliwa na NACTE kwa namba REG/HAS/224P. Mwombaji awe na alama D katika masomo manne ikiwemo kemia, biolojia kwa kozi ya pharmacy, na kwa kozi ya udaktari mwombaji awe na alama D katika masomo manne ikiwemo fizikia, kemia na biolojia. Pia chuo kinapokea wanafunzi wanaotaka kuhamia kuanzia mwaka wa kwanza hadi wa tatu. Fomu za maombi zinapatikana kwenye tovuti ya chuo www.gsmcs.ac.tz au kwa barua pepe admission@gsmcs.ac.tz na WhatsApp namba 0759 31 18 27. Ada ni nafuu sana na zinaweza kulipwa kwa awamu nne. Chuo kipo Singida mjini, barabara ya kuelekea Mwanza, karibu na mizani ya Singida. Wanafunzi 300 watakaofanya maombi mapema watapewa hostel self contained bure kwa mwaka mzima. Wasiliana nao kwa namba 0759 31 18 27 au 0657 81 24 08. Chuo cha Afya Gold Seal, elimu bora kwa afya bora.
Hello.
Habari?
Salama kwema.
Kwema kaka, mimi naitwa Lumuliko Mengele toka mchezo wa Patapata. Nazungumza na nani?
Anaongea na Juma Kayungilo kutoka Mwanza. Ndio.
Unajishughulisha na nini hapo Mwanza ndugu yangu?
Mimi ni fundi weda.
Nilikuwa nataka nifahamu mara ya mwisho kucheza mchezo wa Patapata ilikuwa lini?
Ndio. Mara mwisho kucheza patapata ilikuwa jana.
Kupitia mchezo wa Patapata, naomba nikutangaze kwamba ni mmoja kati ya washindi wa wiki hii na umefanikiwa kujishindia shilingi 500,000.
Wow, nashukuru sana.
Sasa pata pata tumeboresha zaidi. Piga nyota 150 nyota 01 alama ya reli na uchague 4, lipa bill, halafu chagua 7 michezo, kisha 1 pata pata. Baada ya hapo weka namba ya box unalotaka kati ya 1 mpaka 6 na kila chaguo ni shilingi 300 tu. Cheza zaidi, pata zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Umemsikia mama anavyolalamika eh? Na anasema mpaka alimuuliza kwani una tatizo gani au pengine una shida gani? Maana si yuko hapo, yuko chini ya huyo mamake. Kwa hiyo anamuuliza una tatizo gani labda?
Mimi kweli masikini, sina uwezo ule mkubwa. Kula hapa uli. Na kula kila kitu. Kumbe kinachokusumbua mimi siwezi kulea mtoto nitambemenda bure. Jamani. Jamani, watoto zetu mnaoa wanawake. Angalieni. Tafadhali msiletee vita ndani ya nyumba. Wenzetu tumechoka, tuachie tupumzike.
Anasema atabemenda mtoto wake.
Siwezi kulea mimi nitambemenda huyu mtoto. Utambemenda mtoto.
Wewe anataka kwenda kwa wanaume tu.
Yaani haja yake hapo. Mwenye kujinisha. Mimi ndo nauliza mwana kesho mwenye gani? Wewe siku au una matatizo gani? Mpaka mume wake nimeambia ondoka pakatafuta pa kukaa. Nataka kumlinda huyu mtoto. Ikifikia baada ya miezi kadhaa naweza nikamwita aje.
Kuelewana na mwanamume wake, lakini nanusuru yule kiumbe kula na kula. Nimemwambia ukitaka kula juu yangu mimi nipo. Sabuni juu yangu. Mtoto akiumwa niambie kila kitu. Basi umekaa upo chini yangu. Basi kila kitu unachokitaka lazima wanaenamie. Lakini mama anajitahidi kadiri ya uwezo wangu mpaka nimeshindwa. Ila nililetewa tu kama mizoga watoto zetu kwenda kuokoteza wanawake waliochanganyikiwa. Sina raha. Nimenikuta jambo hivyo, kamchukua siku ndo alolewa, kata kwenda kumweka kwenye gari, gari la chanika cha ng'ombe hapo.
Alafu ampelekea.
Si ndo amuue tena, kaona gari inakuja, kata kumbwa kwenye chanika cha ng'ombe.
Kweli?
Mbele yangu, ile gari mgonge, kapigika.
Yaani ambwage chini. Alipigwa na watu?
Sasa kumbe raia anaweza kukuacha wewe ufanye upumbavu kama ule.
Hawezi.
Kapigika shoga yangu balaa. Tena ndo anarudi basi mama, samehe mie, siwezi kurudia tena. Kweli nipo naye, lakini ndugu yangu silali.
Je, huyo akamatwe
Umeona?
kwa sababu hichi anachokifanya sio.
Cha kusema nitamnyonga mtoto mara mtoto sio na gari.
Yaani kumbe hadi kamweka chini agongwe.
Lakini hizo kauli zimetoka kwake. Yaani sawa, kauli za kusema ni mnyonge zimetoka kwake mama mtoto.
Alifanya hivyo kweli? Ndo hivyo anavyosema. Tena kuzungumza na mama pia utamsikia, ila ni kesho.
Labda uzungumzie. Inawezekana changamoto anazo.
Tumalize kwanza na mama.
Shika changamoto.
Ndio akamweke chini barabarani gari je kumgonga.
Wewe mwenyewe uliwahi kutuambia tu kuna kile kinini uchizi wa kujifungua. Sio wewe kutuambia. Wewe mwenyewe ulituambia Husna. Shika napitia hicho.
Sio mimi, wataalamu ndo wanasema changamoto mama anapata ipo hiyo.
Wataalamu. Isijekaa ndio hicho anachopitia. Nyinyi mnaona labda yupo sawa, kumbe ndio hicho anachokipitia sasa hivi. Kumweka mtoto wewe umekalia
Na ile Husna inakuwa siku 90 eh?
Tutajua siku 40.
Siku 40 ya.
Inawezekana ndio hicho.
Sasa toka toroka kenda kwa bwana tena kumwambia msifanye mapenzi watoto bado mdogo huyo. Kenda kudanga akibeba na miguu yake yote. Karudi hapa hivi mtoto 40 kamaliza leo. Mtoto wa siku 17 jamani, hata mgongo hujapona unataka bwana?
Jamani.
Mimi sijawahi kuyaona haya. Ndio maana bibi yangu aliniambia kuwa uyaone, leo nayaona. Mgongo bado, maji sijakukogesha ya nani ya baridi. Sijakuruhusu bado kuoga maji ya baridi kwa sababu maji ya baridi mtu kuoga mwezi. Utoke 40 ndio uweze kuoga maji. Mama ba huko machinjioni wanakesha watu wamemkongota. Hivi ukimwangalia bana bonge la bangu watu walivyomkongota machinjioni.
Kapigwa.
Shauri yako we. Sina raha kwa sababu yule mkubwa mzima huwezi kumchunga. Atakwambia nakwenda chooni, utamwambia nikusimamie, siwezi. Lakini unavyoniona dagia silali hapa, midela inaenda inanipeperuka kama ninatembeza sumu ya panya. Shauri yako.
Umemsikia mama eh? Sasa kwa vile leo muda wetu kidogo umekuwa mchache, kesho inshallah utamsikia yule msichana.
Na ndio nilichokuwa nakusubiria Mikesh, tumsikie yeye upande wake.
Yaani na hapo wakati tunaongea na mama unajua hayupo. Ametoka na tumeenda kumsaka, tumemkuta yuko kati kati ya kilabu cha pombe na mtoto pembeni.
Na huyu mtoto hataki kumwachia huyu.
Sasa ananyonya Husna.
Huwezi kumtoa mtoto kwa nini mzazi?
Anamwachaje mtoto pale nyumba? Mtoto ananyonya. Yule mama anasema mimi sina uwezo, namnyonyesha nini? Mtoto mchanga. Ndo kwanza juzi ile nimeenda kuonana naye kafikisha siku 40. Na mtamsikia msana nilivyoongea naye, kwa sababu yuko kati kati ya baa, mziki, makelele, walevi wanakunywa
Msichana
Na yuko na huyu mtoto mchanga.
pombe, yuko na mtoto mchanga. Yule mama anasema mimi mtoto ningekuwa tena na maziwa ningekaa naye, lakini namnyonyesha nini?
nini?
Na mzazi sina bidi jamani, mzazi akae nyumbani miezi yote kwanza, akae na mtoto anyonyeshe mtoto, nyonyo
Kwa sababu bado
Na ndio
ulimkolee.
muda bado.
sheria, hata nguvu kurudisha mwili,
Ndio sheria kabisa.
Bado kabisa, kwa sababu huyu ni mdogo sana, kama hivyo kwa
uangalizi wa mtoto
Sana.
anasema siku 17 tu anaondoka, bado hata
ndogo.
Na kibaridi hiki kilichopo, mtoto
40 hajatoka.
Tena ikiwezekana Husna, kama mtapata pia na mtaalamu, ukiwa unaenda waongozane, wamtazame.
mchanga kwenda kukaa.
Mimi na wasiwasi ile akawa bado hayuko sawa kabisa, kwa sababu kwa
Kwenye hilo
Ngojeni kesho atakavyozungumza.
mzazi
Kesho si nitaongea naye. Kesho mtaona, yani mtamsikiliza afu mtamuona kwamba
wewe acha tumsikize yeye kwanza afu ndo tujue.
tujue anapitia changamoto,
kwamba mseme kwamba huyu amechanganyikiwa na uzazi au tu amechanganyikiwa mwenyewe na akili yake, au ana tatizo gani, au labda ni wivu wa kusema mama mkwe si hivi na hivi na hivi.
wivu, kisirani, mama mkwe au vipi, kamnyima haki yake ya msingi.
Yani vyote hivyo mtamsikia atakavyoviongea yeye mwenyewe hiyo. Okay. Mzazi, kwa kukumbusha tu ni kwamba jana tulikuwa na mama mkwe ambaye alikuwa analalamikia tabia za mkwewe kutoka na mtoto mchanga, mtoto mdogo ambaye amezaliwa na kwenda naye kwenye vilabu vya pombe, lakini pia kutishia kutaka kumnyonga, mara amweke chini barabarani anataka kugongwa na gari. Anashindwa kumuelewa mkwewe ana matatizo gani, na akasema kwamba amechoka maana halali, anafanya kazi ya kumlinda huyo msichana ili asiweze kumdhuru huyo mtoto. Na tulivyoenda baada ya kuzungumza na yule bibi wa mtoto akatuambia na hivi ninavyoambia hayupo, katoka.
Ndio.
Ikabidi nimwambie sasa twendeni tukamtafuta anapokuwa. Kwa hiyo ikabidi tuanze zoezi sasa la kumsaka wote, bibi wa mtoto pamoja na sisi, ili tumtafute tujue yuko wapi, arudi nyumbani, amrudishe mtoto nyumbani.
Nyie wote sasa.
Umeelewa?
Na ndo tukaenda tukamkuta yuko kati kati ya baa, yani yuko baa na yule mtoto yuko yeye, mtoto yuko naye hapo baa, nakwambia kamlaza kwenye kiti, mziki mkubwa unalia, walevi kama wote, yani tafrani.
Yeah.
Hana habari.
Sikiliza.
Kilabuni hapo.
Manake watu wanapata vitu vyao.
Mtoto kamshika.
Kamweka pembeni kwenye kiti.
Nipo na rafiki zangu napoteza na mawazo.
Saa ngapi?
Saa 11, saa 11 jioni hivi. Kiupepo upepo kibaridi. Basi tukamtoa pale, nikamwambia tuondoke twende tukazungumze pembeni kwanza. Nikamwambia hebu niambie, kwani una shida gani? Una tatizo gani hasa ambalo linakufanya wewe usiwezi kukaa na mtoto wako nyumbani, unakuja kukaa naye huko kwenye baa? Tatizo ni nini?
Mimi sina shida yoyote. Mimi sina shida yoyote.
Sasa tatizo ni
Amna bana, naenda toka kupoteza mawazo na rafiki zangu na rudi nyumbani na mtoto wangu.
kwani huwezi kukaa nyumbani?
Nyumbani nakaa.
Unakaa? Kwani unajua mzazi lazima akae nyumbani kwanza.
Ndio.
Aangalie mtoto. Alafu mtoto akishakuwa, yani mazingira ya pale mtoto hayawezi kabisa.
Sawa.
Haitakiwi yani kuwa hivyo. Sasa kwa nini unafanya? Yani una nini? Yani kitu gani kinakusumbua?
Yaani elezea shida zako. Kama una shida zako.
Mimi tu na mawazo tu ya hapa na pale, ila sio kwa kuwa huyo mtoto. Mimi mtoto mimi namlea dadangu.
Una mawazo gani?
Kama hivi pombe dada ndio stari yangu toka muda tu. Nikikaa na kunywa nacheka tena. Na kwa niseme labda niseme ninyi labda na hasira na mtu Na kunywa tu na sinavyo silewi
Ukiletewa nyumbani.
Nyumbani nako sawa na kunywa. Ila vizuri zaidi nikae na mwenzangu tupige story tucheke.
Yani mtu
Maisha yaende kirudi
yani basi pale nyumbani wewe na mkweo mkanunua pombe muwe mnakunywa mnafurahi mnacheka nyumbani huku unamwangalia mtoto nyumbani.
Hapo nao sawa.
Au tuenda ba?
Tuenda ba.
Utoenda.
Ndio.
Pombe starehe yake. Nikamwambia lakini pia mbona anasikia ni kwa sababu umekasirika kwa sababu mama mkwe wako alikukataza usishirikiane na mwenzio saa hizi kwa sababu mtoto ni mdogo.
Hizi hasira zote.
Haki ya Mungu wao, naongea shahidi Mwenyezi Mungu anihukumu hapa hapa kama nasema wangu na malaika yangu huyo hapo. Yule bwana mimi nimeacha naye polisi kwa ajili tena nimemwacha mwenyewe sikukuu ya Idi. Ila mimi kusema namtaka bwana. Dadangu anakuongopea wampe hatua hivi ngunguti.
Wewe tunataka kufanya mapenzi.
Aka. Licha
Mbona anasema kakuta kwenye jumba bovu na mwanaume mwingine.
Sikiliza, kweli alinikuta siku nilivyokuwa nyumbani kwenyewe kulikuwa na kiugomvi tu kidogo tu, unajua. Ikabidi nikae pale mwenyewe, kuna mkaka mmoja akaja akawa ananipa ushauri. Dadangu wewe vipi, mbona wewe umevurugwa nini? Rudi na wewe mtoto sasa hivi nini usiku, afu kiangalia na hasira. Muone mwenyewe mkaka alikutana leo huko na mwanangu. Umeona? Ndo akatokea huyo bwana na rafiki yake wakanikuta. Kweli kunikuta amenikuta na kweli nimekaa na yule mwanaume na mwanaume kambeba mtoto. Kusema labda nimemweka chini mtoto tumekaa tu kama hivi.
Na machinjioni ulimweka mtoto chini ya meza.
Sijamweka chini ya meza. Na kweli nililewa, sikatai. Ila mtoto alimbeba huyo Adela. Kambeba nimekesha naye. Kweli bia nimekunywa nililewa Umeona?
Nani aliyompa koti mtoto?
Mimi sikumbuki ila kuja kuambiwa mtoto alifunikwa na makoti, ila sijamweka chini, ulevi wangu wote sijamweka chini. Na alikuwa na baby shower na nini, mvalishaga baby shower, gauni lake, kofia yake, soksi.
Hapo hata 40 hajamaliza.
Ndio 40 ndio leo.
Hapo bado mtoto alikuwa mchanga.
Ndio 40 ndio leo.
Alikuwa hata
Sasa siku ambayo uliokuwa naye
Leo si ndio siku ya 40, lakini siku ulienda naye huko silikuwa na siku 17.
so kitoto ile kichanga labda natoka nacho stara sio.
Lakini bado huyu mdogo bado mchanga.
Kwa hilo labda mimi na makosa sawa.
Hajamweka chini lakini alomvalisha makoti hamjui nani.
Na yeye mwenyewe karudishwa kabebwa mgongoni.
Asante.
Yeye mzazi alibebwa mgongoni, mama mkwe wake kagongewa, njoo mchukue mkweo. Yeye anavyodai kwamba mtoto anamwangalia kwa sababu ni mambo unaonekana huwezi kabisa kukaa na huyu mtoto.
Mwanangu namlinda kama hivi, nikikaa simuona hata pale yenyewe mmekuta nimekaa na dada moja hivi. Tunapiga story huku mwenyewe kamshika mwanangu huku story kama kawaida. Ila nipotekea kwa nani? Kwa mtoto.
aliyokuleta siku nyumbani kwangu unamjua?
Aliyomleta mkwenu?
Alikuleta wewe akakubeba mgongoni mpaka pale uani kwangu, unamfahamu?
Asiyamjua baba.
Sasa utasemaje na akili zangu timamu?
Yote tisa sawa, nimekosea, nimetubu. Ila mimi siwezi kumtupa mtoto, nimtupe mtoto dadangu. Hamna tatizo.
Yaani starehe yako tu pombe, yani starehe.
Hiyo.
Hakuna wanaume wanakuingilia.
Hamna. Hamna, mimi mwanaume ananiingilia bi mkubwa.
Kweli?
Haki ya Mungu na kwa pia.
Anacheka. Pombe gani hizo jamani? Mbona unafanya mambo ya aibu? Anaitwa nani Martha? Sasa kwani pia na mwanao anataka kumuua?
Mimi siwezi oa mtoto.
Sasa
Sasa kwani
Niseme labda ile asi zile pombe, unajua muda mwingine kile sana ukiwa na mawazo afu kinywa pombe, yani ile
kilikukuta kipi?
Aha.
namsikie mwenyewe anavyozungumza hapo.
Binti wa miaka 20 huyo.
Ana miaka 21 kwa mujibu wake.
Miaka 21.
Ehe.
Analewa mpaka yeye mwenyewe wanambeba mgongoni, wanamrudisha nyumbani.
Na mtoto mchanga hajui kafunikwa koti na nani. Yaani karudishwa yeye na mwanae.
Hajui. Ina maana yeye mwenyewe watu wamembeba wamemleta.
Ehe, lakini anasema kwamba yeye mtoto anamwangalia
Anavyoongea tu kwanza.
Yuko makini na mtoto wake.
anavyodai, wakati ndio hivyo mlevi hapo yenyewe tumemkuta tayari ashapiga vitu vyake.
Usisikie kauli yake anavyoongea.
Yeye yuko makini na mtoto wake, anamwangalia vizuri, hamweki chini. Lakini yeye alokuwa makini kabebwa karudishwa nyumbani.
Anabebwa.
Na ajue alomrudisha nani.
Hapo tutakaa sana.
Nikamwambia kwa nini ulitaka kumweka barabarani mtoto agongwe na gari?
hata hivyo nisingemtupa.
Sasa wewe Martha,
Ulikuwa unatishia kumweka barabarani agongwe na gari?
Mimi sio chizi bi mkubwa, simtupi.
Angegongwa kweli?
Nisingemtupa kwani nisingemtupa.
naomba nikuulize, hivi gari po pale mwanangu, tuongee tu ukweli, gari po pale.
Sawa, mwenyewe unajua mtu hata akifanya kosa akija akitua akikaa chini akitubu, unajua ana akili.
Sasa kwa sasa hivi umetubu kwangu mimi, utubu na kwa serikali, mimi sio serikali.
Yaani kote sawa, kote yani ninavyoongea hivi.
Kwa baa sasa utaenda tena uende.
Ba kwa kweli bi mkubwa, labda nitakuwa naenda ila nawahi kurudi nyumbani saa 2 sinikutie bana mtoto.
Lakini lazima uende.
Lazima make mimi maeneo pale mimi sikufichi bi mkubwa wangu, hiyo starehe yangu. Bora tu niongee uwazi. Ya kazi yako.
Sasa kwani huwezi kuvumilia, huwezi kuvumilia mpaka mtoto akue kidogo. Anyonye vizuri miezi 6 sana. Kwa sababu hataki kula chochote zaidi ya nyonyo. Huwezi. Huwezi kuvumilia.
Hiyo ya siwezi kwa kweli, kwa sababu sehemu uloizoea kuja kuiacha tu ghafla vigumu.
Sasa vinywaji unaletewa nyumbani.
Yaani hata niletee pombe, yani nahisi nitatoka tu nitaenda kucheka na shoga yangu. Umeona? Yaani iseme labda ile si mazoea, ila mimi kwa mtoto nipotekea. Ile sawa nimekosea. Ndio maana kauli ya kwanza nikasemaje? Nilikosea, mimi sameheni. Mimi niwaambia sikumtupa mama, mimi mtoto simtupi.
Na
Ila kunywa kipombe, kucheka na shoga yangu hiyo, kujidhibiti siwezi.
je, shoga yako akija pale nyumbani na pombe zenu,
Sawa.
utakuja huko basi?
Si.
Utakaa na shoga yako nyumbani. Basi ngoja tumuombe shoga yako. Anaitwa nani shoga?
Naye na mume wake, amwache mumewe kaje kupiga stori kwangu.
Kwa muda. Kwa muda tu.
Mimi kwa hilo labda dadangu mimi ungenisaidia ili vipi? Labda nikienda nikukumbuke muda nisikae na mtoto isifike saa 2 nilipo na mtoto ba.
Sasa Gea, huyu binti tumemsikiliza na uzuri yeye mwenyewe anaeleza uwazi kabisa. Yaani mimi siwezi. Bila pombe mimi siwezi.
Ndio.
Kwa hiyo hapo tu
Na hata marafiki zako akija hapa, yani yeye mwenyewe kama elewi elewi hivi, yani lazima aende maskani yani.
Lazima aende baa pale, mziki mkubwa.
Na hivi ana mtoto mchanga. Jana ulijiuliza swali moja la msingi sana ambalo hata mimi leo naendelea kujiuliza. Kwa kesi kama hiyo watu wa ustawi wanafanyaje? Kwa sababu mtoto anatakiwa akae na mama na huyu mtoto ni mchanga anatakiwa kunyonya.
Anyonye lazima. Na hata polisi, yani kwa sababu mama si alienda polisi. Aliambiwa na polisi kwamba lazima ukae na mtoto wako anyonye.
Lazima.
Lazima. Sababu mtoto ni haki yake nyonyo.
Sasa hapa huyu mtoto pia ananyonya nini pia ni jambo la kuuliza. Kwa mfano kama sawa lengo ni kunyonya, mama analewa muda wote siku zote. Na pombe zake umesema anachanganya. Anakunywa za dukani,
Ya kizungu na ya Kiswahili.
za kisasa na za kawaida.
anakunywa atakachokikuta.
Kwa hiyo kwanza pia Husna
Kwenye makopo, kwenye mabakuli anakunywa.
Anakwenda.
Na kama ulevi ndio uko kwenye damu hawezi kukaa kawaida.
tufute kwa kabisa kabisa mtoto.
Ananyonya nini huyo mtoto?
Yani.
Na je, tunanusuru mtoto kwa sababu apate ziwa la mama au ndo tunaleta shida zaidi kwa mtoto? Kwa sababu kama ziwa lenyewe ndo liko hivyo, hapo kuna nini?
Na sigara juu halafu usisahau mama anapiga na
Na sigara je?
Na amekiri mwenyewe kwa kuacha hawezi. Kwanza mimi Husna nilikuwa naongea hapa nagea. Kwanza sisi naomba tufute kauli. Jana tulikuwa na kauli tulikuwa tunasema kuna kile mama akitoka mjamzito kuna kwa changamoto anapitia za siku ngapi, siku 90 zile siku ngapi.
za kuchanganyikiwa.
Kwa sababu jinsi alivyoongea kwanza angekuwa amechanganyikiwa kwanza asingetambua kosa lake. Hilo tulifute, tuliweke pembeni. Na tuwaombe radhi wasikilizaji. Jana mimi nilikuwa nang'ania sana pengine hilo alipo.
Kapata tatizo la uzazi.
Kwa sababu sasa hivi tu mwenyewe anavyoongea anasema kwanza amekubali kosa. Na anakiri kuwa pombe hawezi kuacha.
Hawezi kuacha.
Hawezi kuacha. Binadamu gani huyu hawezi kuacha pombe baada wakati anatakiwa alee na mnusuru mtoto wake?
Na anajua makosa anayoyafanya
Sasa hapo kwenye kuacha na anaachaje tutakaa sana, kwa sababu sisi lengo inabidi tumnusuru
Mtoto.
mtoto.
huyo mtoto, kwa sababu
Na kikubwa tunachokizungumza sababu ya mtoto tu ndio maana imekuwa heka heka. Angekuwa mwenyewe wala.
huyu kama haachi, yani tukianza mada ya kupambana naye itakuwa nzito sana, kwa sababu pia huyu kama haachi kazi ipo,
Na lazima aache ili mtoto awe salama.
Umeona eh?
lazima aache ili mtoto ndo awe salama apate kunywa, kwa sababu wataalamu hawashauri mama anayenyonyesha kunywa pombe.
Kupiga vitu kiasi hicho.
Hawashauri. Sasa huyu make uso anapiga vitu, huyu pombe ndo chakula chake,
Na mwenyewe umemsikia hapo, siwezi kuacha hata siku moja. Na wakati mama unaelewa, unashauriwa kula vizuri ili maziwa yatoke kwa wingi ili mtoto aweze kupata afya.
siwezi kuacha. Na kashakiri kwamba hawezi. Hawezi kuacha. Sasa bibi yupo anayetaka kumlea huyu mtoto, kwa sababu mama huyu anaonekana bado ana mambo mengi, anatakiwa kufanyiwa counseling mpaka aje akae sawa.
Ujana.
Kabisa.
Haya, mtoto kama hivyo barabarani,
Inakuwaje? Na bibi mwenyewe yuko tayari kabisa kukaa na mjukuu wake. Sema alisema jamani, mimi mwenzenu uwezo sina, namnyonyesha nini?
Na ndio hicho kikubwa.
Uwezo wa kumnunulia maziwa ya kopo mtoto anywe mimi sina.
Na kwa nini maziwa ya kopo wakati
lakini ingekuwa na uwezo
Angekuwa na
yule anaweza
huo
uwezo wa maziwa ya kopo.
kumfungia bwana?
Ndio hivyo, yani mtoto lazima anyonye ziwa la mama. Kwa nini anyonye la kopo wakati mama yupo? Lakini mama mwenyewe ndio huyo.
ndo huyo sasa. Sasa hapo kuna ziwa la mama analopata wakati mama chakula chake pombe, tutakaa sana.
50 rasi 50 majnun.
Kiukweli mimi kabla hujaendea Gea, kiukweli kama itawezekana, sijajua utaratibu nyinyi, kama itawezekana kumfungia, yani awekee mipaka, mtu amwangalie nyumbani asitoke.
Mkwewe hawezi kwa sababu hamuogopi wala anaonekana. Yaani unajua juzi yenyewe tulifaa kumrudisha sisi eh. Tulivyomkuta kule bado tukamwambia rudi na mtoto wako. Nenda nyumbani kakae na mtoto. Lakini nasikia anatoka bado.
Yeah. Tutamalizana na ustawi wa jamii hili swala.
Umeona eh?
Tutamalizana na watu wa ustawi wa jamii waweze kutufahamisha wao wanafanya nini, wanatumia taratibu gani kwa kesi ya namna hii.
Kwa mtu kama huyu anafanywaje?
Kiukweli amenikwaza.
Na kesho tu leo kwa vile muda
Kwa hiyo kaa tayari.
Amenikwaza.
umekwenda, ndio maana tutashindwa kuweka watu wasikie hapo, hamtawasikia, lakini kesho inshallah mtawasikia maafisa wa jamii wakiwa wanazungumza, yani kama hivi ina nani mambo kama haya inakuwaje.
Ngoja tuwasikilize kesho kwenye kuaje.
Na baadaye ukipata nafasi ingia tu kwenye YouTube channel yangu ya Gea Habibu, utamuona huyo binti mwenye mtoto.
Mimi amenikwaza, niseme tu amenikwaza sana.
Kesho waambie Gea, uhakika watasikiliza watu wa ustawi wanatuambiaje kuhusiana na hiyo, lakini vile vile tutarudia maelezo kutoka kwa madaktari kwa mama anayekunywa pombe kwenye kiwango hiki.
Ustawi, afisa ustawi,
Na ananyonyesha.
Na
Anapata nini ule mtoto? Hayo maziwa yanapatikana yanayozungumzwa na hivyo virutubisho, au sio Kenneth?
Au naye anapata 0.5.
apate wapi?
Kikaa 0.5 inaenda kwa mtoto.
Tukutane kesho kwenye Leo Tena. Mimi naitwa Daho.